Ebana, kupitia Insta story ya Marioo aliposti na kuandika, mtoto wa watu maskini ya Mungu kajituliza zake kimya, lakini watu bado wanataka kutafutia kiki hapo hapo. That's why bullshit disrespectful. Hii amejibu baada ya Abby Chams kuandika na kuongea kwamba Paula ana kazi maalum ambayo anafanya zaidi ya kutrendi kupitia wanaume tofauti tofauti ambao wanadate nao. Sasa kupitia Insta story ya Marioo aliamua kuandika kumjibia mpenzi wake. As you know kwamba Paula na Marioo ni watu ambao wana date na wanatarajia kupata mtoto hivi karibuni. Sasa mbea wa taifa bwana Juma Lokole alichukua hiyo posti ambayo Marioo aliposti kupitia kwenye Insta story yake na kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Juma Lokole kabisa kaona hana la kuongelewa, kaanza kuitafuta trending kinguvu. Sasa kupitia hiyo posti ambayo Juma Lokole ameposti, wabongo bwana, kila mtu alikuja na maoni yake tofauti tofauti. Huyu anaitwa Sweet Mbaga anasema Abby to the top, Abby mmoja kawanyanyua Tanzania nzima leo, na emoji ya kucheka. Huyu anaitwa Always Good anasema we Marioo tulia, kama unajua sana kujibu, mbona hujamjibu Chino, unaingilia ugomvi wa wanawake chefu, na emoji ya kucheka. Huyu anaitwa Dani anasema watu wameuliza bana, na yeye akajibu, kwani alichosema uongo? Paula na kazi gani? Si tunajua because of Masela. Mwacheni Abby I say. Huyu anaitwa Umi_gram anasema mwanaume anayejitambua hawezi kuingilia marumbano ya wanawake, maana ukiingilia sana na wewe utakuwa ni mwenzao. Hapo wa kujibu ni Pau na sio wewe. Ukubwa ulionao wewe kwenye mziki ilikuwa unyamaze tu, uwaache, au tuseme Abby alikukataa ndo maana akiongea kitu unahangaika. Jitambue mtoto wa kiume wewe, na hii moja kucheka. Unaitwa Yumi Trending anasema ila akasema ukweli, Paula tumemjua kwa skendo zake na Sonia tumemjua zaidi kwa kupenda shule, na emoji ya kucheka. Unaitwa Sweetie anasema sema Marioo akiimba taarabu ataua sana, ajuage kujikaza na kupotezea mwaya, na emoji ya kucheka. Unaitwa Kariakoo_Nightwear anasema ambe wa nguvu anamtetea Chibale, na emoji ya kucheka. Unaitwa Colgate anasema kwa hiyo ulitaka aongelee sukari au umeme. Unaitwa Shari anasema kashindwa kumjibu muuni Chino Wanaman anakuja kutetea ujinga huu, atuache sie, huu mchezo hautaki hasira, jeshi la mtu mmoja walete. Next Quishney atojibu walicheza utotoni. Huyu anaitwa Rehema Masudi anasema wakati huyo mwingine alitulia, mama K wako alibwabwaja, na emoji ya kucheka. Huyu anaitwa Fatuma anasema kajinga kale kama alikataliwa na Marioo atulie. Huyu anaitwa It is na anasema huyu naye ndio maana madansa wamemkimbia, na emoji ya kucheka. Huyu anaitwa Mama Dora anasema sasa mimi ningekuwa Chino ningemkimbia, kitu kidogo tu anaingilia kati, yeye vinamhusu nini? Huyu anaitwa King D House of Beauty anasema na wewe Marioo sio kila kitu ujibu jamani. Huyu anaitwa Sumaya anasema asante Marioo, wewe ni mwanaume wa ukweli, sawa sawa, ndio wanachotaka, nimefurahi sana. Huyu anaitwa Poshi anasema ajibu swali, anafanya nini hapa mjini, mbona ampendi ukweli? Na emoji ya kucheka. Huyu anaitwa Mhabi anasema huyu Marioo naye apambane na Chino. Huyu anaitwa Queen Mandunga anasema huyu ndio mwanaume safi, Marioo pambana na ubalako kweli, mtoto ametulia sana na kubwa sasa hivi aongei kitu chochote kuhusiana na mitandao ya kijamii. Hizo ni baadhi ya comment ambazo watu wamecomment kupitia kile ambacho Marioo amekiandika. Lakini kwenye hizi comment bwana, zimetoka kwenye posti ya Juma Lokole ambayo aliposti kwenye Insta story yake Marioo, lakini Juma Lokole aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa hayo ni baadhi ya maoni ambayo watu wengi sana wametoa kutokana na kile ambacho wao wanakiona kwa upande wao. Wewe mtazamaji wa Manara TV unaweza kutoa maoni yako pia. Mimi naitwa Miss D na hii ni Manara TV. Until next time.